لن تجد أحدا يفكر في الآخرة صامتا عن ذكر الله أبدا. لن تجد أحدا ملئ قلبه بالآخرة يغفل مع الغافلين أبدا، بل تجده إما تاليا للقرآن أو مذاكرا لله عز وجل، مسبحا مهللا حامدا، يركب سيارته بالتكبير والتسبيح والتحميد والتهليل، ينزل من سيارته يجلس في انتظار الشيء، لا يفتر عن ذكر الله. ذكر الآخرة يعين على حفظ الوقت، فإذا جاء أحد يريد أن يضيع وقتها بالترهات وبالقيل والقال فإنه لا يجلس مجالس السفهاء، ولا يلهو مع اللاهين، ولا يغفل مع الغافلين. يقول كفى ما مضى من عمري، ولو كان حتى عمره 16 سنة، يقول لو ضاعت سنة من عمري كفى، بل لو ضاع شهر من عمري. فإذا استفاق من غفلته ونظر إلى الآخرة أمام عينيه فإنه لا يفتر عن ذكر الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shekhe hapa anatuzindua na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, anasema huwezi kumpata yeyote ambaye anayekuwa fikra zake daima anafikiri juu ya siku ya akhera, vipi atakaposimamishwa mbele ya Mola wake, ukamwona yeye kimya, tasmutu an dhikrillah, kwamba daima ananyamaza kimya, hamdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Anasema shekhe, anasema huwezi kumkuta yeyote katika wale ambao nyoyo zao zimejaa nini? Zimejaa mandhari ya akhera katika moyo wao, kila mara anafikiri akhera itakuwaje, vimondo vilivyokuweko huko. Basi katika hawa huwezi kumkuta hata moja anaghafilika pamoja na hao wenye kughafilika. Anaghafilika nini? Na kumtaja Mwenyezi Mungu. Yaani akili yake iko kwenye michezo, akili yake kwenye majimbo, akili yake kwenye TV, akili yake yote kwenye maskhara. Yaani hakuna kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Hawa min alghafilin, walioghafilika msimamo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa hali kama hiyo, basi daima utamwona mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu hawi pamoja na wale wenye kughafilika. Lan tajida ahadan yufakiru fil akhirah, humwoni yeyote ambaye fikra zake zote kwenye akhira tu, ukamwona samitan an dhikrillah, kafunga mdomo wake hamdhukuru Mwenyezi Mungu abadan, hutoweza kumwona mtu huyo, bali utamwona wakati wote akisoma Qurani, akimdhukuru Mwenyezi Mungu, akimsabihi Mwenyezi Mungu subhanallah subhanallah, muhallilan, akisema la ilaha illallah kila mara, au utamwona muhamidan, akimhimidi Mwenyezi Mungu, anapanda gari yake na huku anakabir, anasabih, anahamid, anahalil, yani anakabir Allahu akbar, anamsabih subhanallah, anamhamid alhamdulillah, anahalil la ilaha illallah. Daima mdomo wake una unyevu wa maneno kama haya na dhikri kama hii. Anasema huyu shekhe, anashuka kwenye gari yake, anakaa pahala kusubiri jambo, basi hawachi kabisa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kudhakaa kukumbuka akhera kila wakati unakusaidia katika kuhifadhi wakati wako, usipoteze bure bure ukawa min alghafilin. Basi watu kama hawa wakimjia mtu anataka kumpotezea wakati wake kwa maneno ya upuuzi yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na faida, huyu kasema hivi, huyu kasema huyu hivi, alqil walqal, basi utamwona mtu huyu, basi mtu kama huyu hapendi kukaa vikao kama hivyo, majalisi sufaha, masufaha, watu wasiokuwa na akili timamu. Wala yalhum alahin, wala hakai wakapoteza time zao katika michezo michezo, pamoja na hao wenye kupoteza time zao zote katika michezo tu. Na wala yaghfiru maa alghafilin, hata yeye haghafiliki pamoja na hao wenye kughafilika. Watu kama hawa wanasema inatosha yale niliyopoteza katika umri wangu uliopita. Anasema hata ungelikuwa umri wake miaka 16, bali anasema wacha miaka 16, Hata ingekuwa nimepoteza mwaka mmoja tu katika umri wangu, basi inatosha kwa upuuzi niliofanya, nirudi kwa Mola wangu. Wanasema hata wacha miaka 16, lau hata ningelipoteza mwaka mmoja katika umri wangu katika michezo michezo, basi bali hata nasema hata mwezi mmoja katika umri wangu kama nimepoteza bure bila kumdhukuru Mwenyezi Mungu, basi huyu mtu anagutuka, anarudi kwa Mola wake, anarudi katika akili zake timamu na kukaa kutafakari kuhusu akhera. Anapoinuka na kuzindukana na ile ghafla alikuwa nayo, hata ikiwa mwezi mmoja, basi pale anapogutuka na kushtuka akatizama katika akhera, akhera yake mbele ya macho yake anapoiona, kwa sababu iko wao wanaona mbali, lakini sisi tunaona iko karibu sana. Yani hujui mtu dakika gani ukiondoka duniani ndio uko katika akhera yako tena. Innahum yarawnahu baida, wapumbavu ghafilin wanaona iko mbali, lakini wanarao kariba, sisi tunaona iko karibu sana. Dakika yote mtu akimaliza umri wake ndo kisha kurubia akhera huyo. Basi hapo tupoiona akhira mbele ya macho yake, mtu ambaye yuko mbali na ghafla, asiyeghafilika akashughulika na dunia tu, yule mtu ambaye akhira iko mbele ya macho yake kila dakika, mtu huyu anaposhtuka akaona kwamba kweli muda ni mfupi, basi mtu huyu hapotezi wakati wake bure kwa mambo ya upuuzi, bali anaotumia katika kumdhukuru Allah.